Feisal Salum Fei Toto, fundi wa mpira, kiungo ambaye watu wengi sana walimtabiria mambo makubwa sana na kiwango ambacho alikuwa kikionyesha ama kiwango ambacho kilionekana wakati ametua kwa timu ya wananchi, nazungumzia Young Africans ama Yanga. Lakini umeshawahi kuwauliza watu wa Unguja kuhusu Fei Toto? Moja ya swali ambalo watakujibu huku wakiumia ni nafasi gani halisi ambayo Fei Toto huwa anacheza kabla hata hajafika Yanga. Inawezekana ni swali ambalo pia watakuuliza watu wa Unguja kule ambako unavuka maji halafu ndio wanafika kule. Karibu sana, ingia kwenye orodha watu wengine ambao watakuwa wanafanikiwa kuweza kuzipata taarifa hizi kila siku na kila wakati kwa kusubscribe, na baada ya hapo unabonyeza alama ya kengele ambayo itakuwezesha wewe kuweza kuzipata taarifa hizi popote pale ambapo utakwepo. Inawezekana unaweza ukasema kwamba kibongobongo tayari Fei Toto wamemchoka, halafu tayari wamekwisha kumtema kwa sababu ni miongoni mwa wachezaji ambao waliweza kusifiwa sana ama alipata sifa nyingi sana wakati ambako alipojiunga na kikosi cha Yanga. Lakini huku watu wa Unguja watakujibu jibu hilo huku mioyo yao ikiwa inapata uchungu mkubwa sana. Kwa nini nimesema hivyo? Muda huu wanaona Fei Toto kaozeshwa mwanamke asiyempenda. Kwa vile baba akasema na anamheshimu baba yake, itabidi tu afanye kile ambacho baba anataka, ila kiuhalisia Fei Toto hana furaha katika eneo ambalo yupo kwa sasa hivi. Inawezekana ikawa ni hivyo, eneo ambalo halimuonyeshi rangi yake halisi kabisa ambayo wengi wanaijua, rangi ya kutengeneza nafasi nyingi za magoli, rangi ya kufunga magoli mengi, ndo kitu ambacho anacho Fei Toto ama watu wanatamani kukiona kutoka kwa Fei Toto, rangi ambayo kwa sasa huwezi kuiona kwa sababu ya ukungu ambao inawezekana umetanda na kuzunguka eneo ambalo yupo Feisal Salum, eneo ambalo haiwezi kabisa hasa kwa sasa kuweza kufanya kitu ambacho siku za nyuma alikuwa pengine anakifanya anapokuwa kwenye uwanja ama anapokuwa kwenye pichi ile, eneo lile la uwanja huku akizunguka. Lakini pia hawezi kutengeneza nafasi nyingi tena za magoli wala hawezi kufunga sana kwa sababu tu anachezeshwa eneo ambalo sio sahihi kwake kwa ambavyo anaonekana. Eneo la chini kabisa, eneo la kiungo mzuiaji, tunasema kwamba tunamuita defensive midfield. Kwa sasa ana kazi moja tu, nayo ni kuilinda ngome ya ulinzi ya Yanga. Ameachana jukumu lake kubwa ambalo pengine lilikuwa linalomkuza na kuweza kuwalisha washambuliaji wa Yanga na kuwafanya waweze kucheka na nyavu ama kuweza kutupia magoli mengi sana kwa misimu kadhaa ambayo amekuwepo kwenye kikosi cha Yanga. Lakini pia hana uhuru tena wa kutengeneza nafasi hizo nyingi za magoli kama awali, hafungi magoli kama awali. Hichi ndicho ambacho kinachowaumiza kwa sasa, kupoteza kiungo bora wa kushambulia na tumepewa kiungo wa kawaida wa kuweza kuzuia. Sasa hivi ndio kitu ambacho anakifanya anapokuwa Yanga. Haya yote yamefanywa na kocha mkuu Mwinyi Zahera ambaye leo hii anampeleka kwenye kaburi lile lile alilopo Fei Toto, na leo hii Mapinduzi Balama anachezeshwa katika eneo ambalo sio lake. Huyu ni kiungo wa kushambulia wakati, lakini tangu aje Yanga anachezesha nafasi ambayo sio ya kwake. Awali alikuwa anachezeshwa kama kiungo wa pembeni, nafasi ambayo ilikuwa ngumu kwake katika mchezo dhidi ya Zesco, akachezeshwa kama beki wa kulia. Taratibu anabadilishwa majukumu yake ya kimsingi, majukumu ambayo yanamfanya asifanye vizuri kama alivyokuwa Alliance Football Club. Na ukitazama kwenye michezo kadhaa ambayo Feisal Salum Fei Toto ameanza, nafikiri ni idadi ndogo sana ukilinganisha michezo ambayo Feisal Salum ameanzia benchi ama hakuingia kabisa kwenye kikosi ambacho kitakuwa kimeanza kwa siku hiyo. Kwa hiyo inawezekana pia hii inapelekea klabu ya soka ya Yanga kuweza kukosa kiungo ambaye atakuwa anachezesha washambuliaji, kwa maana ya kwamba kuhakikisha kwamba wanalishwa mipira ili waweze kuscore ama kuweza kufunga magoli mengi Zaidi, na pengine ndio ambacho kinafanya striking ama nafasi ama idara ya ushambuliaji ionekane kwamba haina makali kwa sasa, licha ya kuwa na washambuliaji ambao wameshambuliwa wanaitwa professional players ambao wapo kwa sasa hivi kwenye kikosi cha Yanga. Kwa hiyo inawezekana anakosekana mtu huyu wa kuweza kupitisha mipira hiyo ama kuweza kuicheza vyema nafasi hiyo ambavyo alikuwa akifanya hivyo Faisal Salum Fei Toto, ambaye kwa sasa inawezekana wabongo kiaina tayari wameshamchoka halafu wamemtema. Maoni yako ni yapi? Yaandike halafu nitayapitia na nitayafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa umeweza kuniandikia kupitia hapa Voice Kitaa TV. Ili uwe mtu wa kwanza kila siku na kila wakati kuweza kufahamu vyote hivi, jiunge kwa kusubscribe. Baada ya hapo unabonyeza alama ya kengele ambayo ndio itakuwezesha wewe, itakuwa ni kama tiketi yako kuweza kufikiwa nazo kila siku na kila wakati. Nikutakia utazamaji mwema na ufuatiliaji wa vitu vingine ambavyo vitakuwa vinakufikia kupitia Voice Kitaa TV.